Shirika lisilo la kiserikali la Water Aid limeukabidhi mradi huu wa kuchakata maji yenye kiwango kikubwa cha fluoride kwa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha AUWSA, na wakazi wanaofikia 23,000 wanatarajiwa kunufaika. Water Aid inasema kiasi cha shilingi bilioni 11 kimetumika katika utekelezaji wa mradi huu.
Bilioni 8.7 zimeenda direct kwenye huu mradi katika miundombinu na wakandarasi ambao walifanya kazi. Shirika la Water Aid pia kama sehemu ya mchango liliweza kugharamia shilingi milioni 500. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa natamani kwamba kwa furaha kubwa tunapoukabidhi mradi huu nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wafadhili wetu ambao ni serikali ya Uingereza kwa kupitia idara ya maendeleo ya Uingereza hapa nchini FCDO, na kwa kusikia ombi la Wanaarusha kuona umuhimu wa kusaidia jamii za vijiji hivi vitano. Naomba tuwape makofi ya shukrani.
Huduma hii haitakuwa endelevu kama hamtachangia. Sasa niombe AUWSA ili wananchi waelewe, kwa maana haya maji hata hizo gharama za kuondoa fluoride. Siku moja moja chukueni wenye viti wa vijiji mwende nao kwenye mitambo kule na nyewe waone. Wanaweza kafikiri ni mzaha mzaha kwamba maji yamepita tu pale fyap yamefika. Unaweka kidude tap yanatoka. Kumbe kule kuna kazi kubwa inafanyika. Kwa sababu kuona ni kuamini, basi siku moja moja mwe na ushirika nao, mnawachukua na wenyewe wanatembelea miundombinu waone. Lakini ombi la nyewe kwa wananchi, na mmeshaambiwa na mheshimiwa mbunge na viongozi wengine, mlinde huu mradi. Bomba linapopasuka toeni taarifa ili lifanyiwe ukarabati, lizibwe ili maji yaje bombani.
Wakati huu mradi ulikuwa unakuja, sisi ndio wale tulikuwa hatujijui, tulikuwa hatujajua madhumuni ya hii maji na malengo yake. Lakini kwa sasa hivi tumeona kwamba maji ni uhai. Maji itakapojaa katika maeneo ama vitongoji na vijiji pahali kunaishi binadamu, maji watu wataendelea vizuri, na sasa tunaupokea na mikono yote.
Vijiji vinavyoonekana kunufaika moja kwa moja na mradi huu ni Lengijave, Orkokola, Seuri, Ekenywa na Ngaramtoni. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.